Mzima wakapigwa butwaa kwamba kuna nini? Akasema wakati gari inaviringika, niliona kama anaviringika kwenye godoro. Huyu Mungu ni Mungu wa kuabudiwa, ni Mungu wa kutumainiwa, ni Mungu wa kuheshimiwa. Haleluya! Sikia, ukiona kitu kibaya kimempata aliyeokoka, sio kwamba mchawi amefanikiwa. Mungu ameruhusu kama alivyoruhusu kwa Ayubu. Yaani sio mchawi amefanikiwa, mchawi hata angefurukuta. Kitabu cha Isaya 54 ule mstari wa 14 mpaka 17. Isaya 54 sura ya 54 mstari wa 14 mpaka wa 17. Pale kuna maandiko anasema hivi, utathibitika katika haki. Yaani baada ya kuokoka utathibitika katika nini? Haki. Maandiko anasema utakuwa mbali na kuonewa. Anasema yamkini watakusanyana kwa ajili yako. Anasema wote watakaokusanyana kwa ajili yako wataanguka kwa ajili yako. Alafu anasema, anaendelea pale kusema, anasema hakuna silaha itakayoinuka juu yako na ikafanikiwa. Anaposema hakuna silaha, manake silaha ya aina yeyote katika dunia hii ambao wanaweza kutumia, anasema haitafanikiwa juu yako. Alafu anasema na kila ulimi, kuna watu wanaloga kupitia ndimi zao, anasema kila ulimi utakaoinuka juu yako, anasema nitauhukumu kwa mkosa. Alafu anamalizia ule mstari wa 17, anasema huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Tuna urithi wetu Bwana. Ukishaokoka unapewa urithi na baba yako. Hebu mwambie jirani yako una urithi wako. Una urithi. Urithi huu ni wa kulindwa na nguvu za Mungu. Anasema utathibitika katika haki. Yaani baada ya kuanza kumcha Mungu, anasema utathibitika katika haki. Maana kama kuna mambo yalikaa shagara bagara kabla hujaokoka, baada ya kuokoka sasa anasema utathibitika katika haki. Kwa maana hivi, maanake yale mambo yaliyokaa shagara bagara baada ya kuokoka yataanza kukaa sawa sawa. Yaani kwa kadiri unavyoendelea kukaa katika imani, Mungu ataendelea kuweka vizuri kila kitu kilichoharibika siku baada ya siku. Maana anasema utathibitika katika haki. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hupaswi kuwa na mashaka yoyote. Haleluya. Si unaanza kula vitu kwa wasiwasi. Iki chakula amepika nani? Ashakuwa ni mchawi aliyepika. Hizo ni imani za kipagani. Yesu anasema mkikaribisha chakula kuleni vyote. Msibakize hata kubakiza. Lamba kabisa. Alafu Yesu alishatukatalia akasema msiulize ulize. Kwa sababu unaweza kushangaa chakula ukianza kuuliza uliza shangaa kuna mganga mmoja akija ndio aliyepika. Acha kuuliza, sema kuleni vyote. Ukiona amepika nani? Amepika nini? Ni mwoga. Ni hofu za kipagani. Kuna watu wako ndani ya kanisa bado wana hofu za kipagani mpaka leo. Amepika nani? Kimetoka wapi? Kimetoka kwa nani? Huyo mtu yukoje? Ni upagani huo. Hakuna maswali ya namna hiyo kwa mtu aliyeokoka. Kwamba utauliza vingapi? Nenda mbinguni basi. Utauliza vingapi? Kimetoka wapi? Nani ameleta? Yukoje? Ni mcha Mungu au sio mcha Mungu? Ameokoka au hajaokoka? Nenda mbinguni. Hii dunia we kaa na Mungu. Ukikaa na Mungu kitu kije kimenuiziwa, kije kimeambiliziwa, kije. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Kutoka sura 22 anasema Bwana Mungu atabariki chakula chenu.
Kila kitu kinachokuja, sema Baba, katika jina la Yesu, bariki hiki chakula ninachokwenda kula katika jina la Yesu. Amen. Anza kushushia. Umeletewa zawadi, acha maswali. Ile zawadi wekee mikono. Baba, katika jina la Yesu, hii zawadi imeletwa. Kama kuna kitu kiko nyuma ya zawadi hii, ninaharibu kwa jina la Yesu. Amen. Anza kuvaa, tokelezea vizuri. Utauliza vitu vingapi? Wewe unaenda dukani unanunua nguo. Unajua anayekuuzia nguo yukoje? Yamkini ameamkia kuzimu ndo ametokea dukani. Utauliza vitu vingapi? Upagani huo. Acheni upagani. Biblia inasema tumepokea ufalme usiotetemeshwa. Tumepokea ufalme usiotetemeshwa. Yaani ukiokoka unapokea ufalme usiotetemeshwa. Haleluya. Sikia, kila unachopewa liitie jina la Bwana. Haleluya. Wewe ukikataa, wengine watakula na wanaenda mbinguni. Wewe ukikataa hizo nguo, wenye imani watachukua, watavaa na wanaenda mbinguni. Wewe ukikataa soda, wengine watachukua, watakunywa, wanaenda mbinguni. Acha imani dhaifu kama hiyo.
Tumepona, tumepona kwa jina la
Hata mtume, hii kimekuwaje? Sijui nini. Sijui kitu gani? Hiki cha kiatu amekuletea nani? Yukoje? Anatokea wapi? Hapo sasa namna gani? Yaani ukishaona namna hiyo, wewe mwambie Mungu, naomba nichukue niwahi mbinguni haraka. Na Mungu ni mwaminifu, atakuchukua. Kwa sababu duniani kuna wachawi, wengine wana hirizi, wengine wana nani. Nilisema tu Jumanne, nikasema wewe hivyo vyakula vinavyopikwa kwenye masherehe, unajua wanaopika ni watu wa namna gani wanaopika? Unafahamu? Umepanga hapo pole, weka wali kidogo hapo, weka pilau hapo kidogo, weka hapo na ndizi, weka hapo sijui na kachumbari, weka hapo sijui na nini, weka hapo sijui na kitu gani. Unaenda kukaa hakuna lava na mikono. Unauliza nani aliyepika? Unajua aliyepika kile chakula? Wametokea wapi? Watu wa imani gani? Wengine akitoka hapo unaweza ukashangaa kwamba ndio huyo aliyepika. Eh, ndio huyo. Ndio maana nasema msiulize maswali, mtanajisika mioyo. Nye kuleni. Kula kwa imani katika jina la Yesu. Umeletewa zawadi, ipokee kwa imani. Haleluya. Ipokee kwa imani. Lakini kola ziruhusi kutoa jasho. Tusimame. Kwa maana wengine hatuvaagi. Tunahitaji kwa sababu tu ni vazi la utambulisho, basi halina namna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unaweza.